Hatua ya robo fainali ya kombe la Majimaji Selebuka, na hii ni sehemu muhimu, sehemu pekee ambayo imewakutanisha madereva wa bodaboda. Imekamilika leo hapa katika uwanja wa Majimaji kwa mechi nne kupigwa, mechi ambazo zimesababisha kupatikana kwa washindi wanne ambao hawa wamefuzu kwenda katika hatua nyingine. Nazungumzia hatua ya nusu fainali. Timu hizo ambazo zimefuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali ni timu ya Majengo, City Center, Ruhuiko pamoja na Matarawe. Huyu alikuwa ni best loser aliyopata nafasi kapitia dirishani, lakini amefanikiwa kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Hapa tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya makocha ambao wamecheza hatua hii ya robo fainali, wale ambao wamefuzu na wale ambao hawajafuzu, kutaka kujua namna gani wamepokea matokeo na jinsi mashindano haya yalivyokuwa katika hatua hii.
Naitwa Israel Nicholas Ruoga, ni kocha wa timu ya Matarawe.
Niambie, mchezo umekuwaje leo kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri kwetu, ijapokuwa vijana hawakufanya mazoezi mapema ya kupasha, ndio akasababisha tukafunga lile goli moja la
Unahisi kitu gani kimfanya mpaka leo umeibuka na ushindi?
Nimeona ushindi kwa sababu jana nilikuwa na hasira. Jana mimi nilitolewa, nimeingia kwenye best loser na leo nimefanya vitu vya kueleweka.
Unalipi kuambia mashabiki wa Matarawe FC?
Mashabiki wa Matarawe wategemee sasa hivi sisi tunachukua ubingwa tu. Sita sita kesho tunaua tu.
Piga hapo kinakupa jeuri ya kusema hivyo.
Kitu gani kinachonipa jeuri? Wachezaji wangu wote wa Matarawe wamerudi, wote wapo.
Okay. Una neno lipi la kuambia waandaaji wa mashindano haya ya Majimaji Selebuka?
Neno la kuambia, sisi tunashukuru kwa kutuletea michezo hiyo kwa sababu vijana wangu walikuwa wamelala, sasa wanaamka wanacheza mpira.
Yeah.
Kwa jina naitwa Joseph Malongo, wengi walionizoea kwa jina la Mnyama. Mimi naweza nikasema kwanza tunashukuru. Sisi tunashukuru kwa kweli, mashindano yamekuwa mazuri. Mashindano yamekuwa mazuri, lakini ndio mpira tumetoka basi tunajipanga kwa awamu ijayo. Lakini kwa kweli nasema tu kutoa pongezi kwa waandaji wa mashindano. Tunasema kwa kweli wafanye hivi hata mwakani sisi pia tukaribia. Lakini kweli kwa marefa wawe kidogo wawe makini kwa kuandaa, kwa sababu marefa wanakuwa wanakuja na matokeo kabisa.
Kwanza mimi nimeshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimeweza kufika mpaka sasa. Tumeweza kucheza mechi yetu ya leo, tumeweza kushinda 2-1. Tumeweza kuelekea hatua ya nusu fainali na kesho nadhani tutacheza mechi saa 10 tunakutana na Ruiko. Mimi nasema tutaendelea kupata ushindi, wajipange wapinzani wetu.
Ruiko leo hii wamempa mtu goli 5.
Ndio.
Wewe haikutishi?
Haiwezi kunitisha kwa sababu mimi mwenyewe katika game ambazo nimeanza toka mwanzo mpaka sasa sijapoteza game hata moja.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Majengo sasa kuelekea kwenye hatua hii ya nusu fainali, hatua ambayo tunaenda kuanza kuokota zawadi?
Kesho wana Majengo wajae kwa wingi, nadhani wataikuta burudani humu ndani ya uwanja wa Majimaji.
Godfrey Mvula huyu ni katibu wa chama cha soka cha manispaa ya Songea Sufa, lakini pia ni mratibu wa mashindano haya ya Majimaji Selebuka Football kwa timu za bodaboda. Yeye anazungumzia jinsi alivyoyaona mashindano haya mpaka hapa alipofikia na ratiba ya kuelekea nusu fainali ya mashindano haya.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yetu yanaenda vizuri na hayajaingia dosari wala doa, na niwashukuru tu vilabu ambavyo vimeshiriki mashindano haya. Vimekuwa ungwana, mtu anafungwa lakini anakubali na mwisho wa siku anatoa ushirikiano. Kwa hiyo niwashukuru sana vilabu, lakini mashindano yenyewe yanakwenda vizuri sana. Leo tulikuwa tuna robo, kwa hiyo kesho tunaanza nusu na kesho kutwa tutaicheza fainali yetu. Nusu wameingia Majengo, Ruiko, City Center pamoja na Matarawe. Ratiba yake kuanzia ya kesho saa 8 watakuwa ndugu zetu wa Matarawe wanapepetana na City Center, lakini kesho hiyo hiyo tena jioni basi ndugu zetu wale wa Ruiko watakuwa wanapepetana na Majengo.
Unalipi kuambia wapenzi wa mpira katika manispaa ya Songea hii?
Mimi niwaombe wajitokeze kwa wingi ili waweze kuja kuangalia vipaji, lakini pia mashindano haya ambayo yamedhaminiwa na ndugu zetu ili tuweze kupata vipaji, lakini pia burudani tunaipata katika manispaa yetu.
Hapa Ruvuma TV ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wao ndio sehemu muhimu ya kufanya mashindano haya yazidi kunoga. Wana nini cha kusema kuhusiana na mashindano hayo kwa msimu huu wa sita wa tamasha hili la Majimaji Selebuka mwaka huu 2020?
Leo tumeona hapa uwanja majukwaa haya yamejaa, kwa imekuwa jambo jema na tunatarajia kwamba basi katika hizo mechi ambazo zinafuatilia basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini kwa ujumla wake kusema kweli ushiriki umekuwa mzuri, ushindani umekuwa mkubwa, ile entertainment tunakuwa tunaiona watu yani kabisa watu wamekuja wanapiga mpira ambao na sisi kama washabiki tumeweza kufurahia.
Kwa jina naitwa Elnel Ndunguru. Naona nipo katika kutazama mechi. Nilitazama mechi ya kwanza, kwa kweli vijana walijitahidi sana. Niliweza kushuhudia mambo mengi ambayo nilifurahi. Na nimeangalia mechi ya pili pia watu wamepata ushindi. Nimetazama, nimeona kweli ni mchezo ambao watu tumeupenda kabisa. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tuwe na ushirikiano ndani ya wiki yote.
Watu wamiminike waje waangalie.
Kwa jina naitwa Shamsi Juma Mkuro.
Umeonaje mashindano ya Majimaji Selebuka msimu huu hasa kwenye football?
Nimeona ni fresh na nimeona kidogo improvement imeonekana, maendeleo yameonekana. Ila kitu ambacho naomba, yani ili tamasha sababu ni kubwa, Maji Selebuka ujue inajenga ujumbe kuhusu vita vya Majimaji ujue. Kwa hiyo nachotaka ili swali liongezeke, yani liwe zaidi ya hapa. Kitu ambacho nakihitaji.
Una lipi la kuambia wale ambao hawajapata fursa ya kuja leo uwanjani?
Mimi nikipenda kwa sababu ili tamasha la kwetu sote. Nikipenda tuwe tunajumuika, tuwe wengi, tuwe zaidi ya hapa tulipofikia.
Naitwa Kidigitali, ni msanii pia, ni maartisti wa Songea.
Tutaanza kuburudika, madancers wote watacheza kesho.
Na mchango mzuri sana sababu wanapenda sana kama vile wasanii ambao wanatoa burudani kama vile wachezaji, na wanapata pia ruksa perform dancers, na si wasanii pia tunapata ruksa ya kuperform. Kwa hiyo lina mchango mkubwa sana kwa mtu ambaye anapenda kitu ambacho unafanya, na kama kuna mtu ambaye anakuona unafanya kitu kizuri, kwa anaweza akakaa chini na anakuita anakaa chini vizuri na wewe, anaweza akaa hivyo, anaweza akapenda kitu chako ambacho umekifanya, aweze kukaa chini na wewe vizuri, muweze kufanya kitu kizuri zaidi, watu wote waweze kuona Tanzania mzima.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuendelea kubaki na sisi kuwa katika familia ya Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, pita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau kunifollow mimi official Shehani underscore watoka zamani kwenye Instagram.